Swali ambalo linasumbua vichwa vya watu wengi ni kwamba vitu gani vinafanya mtu afanikiwe? Je, ni kuzaliwa kwenye familia nzuri? Hapana. Kuna watu wametoka kwenye dhiki na wakatoboa. Je, ni kusoma shule nzuri? Hapana. Kuna wadau ambao hawajasoma na bado wakatusua. Wengine wanasema ni mipango ya Mungu. Lakini tujiulize, hivi ni kweli Mungu wetu tunayemuomba kila siku amekuumba uje duniani kuwa maskini? Tajiri mmoja duniani aliulizwa, je, ukipokonywa kila kitu ataweza kuwa tajiri tena? Akasema, bila shaka nitarudi kuwa tajiri. Watu wakaanza kufanya tafiti ni kujua vitu gani ambavyo watu wote waliofanikiwa wanavyo na yeyote anayetaka kufanikiwa anatakiwa kuwa navyo. Wakagundua kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo zinawafanya watu wengi wafanikiwe na wengine wasifanikiwe. Tabia ambazo watu wote walifanikiwa wanazo. Kama unataka kufanikiwa na kuyakimbia maisha ya kuungaunga, basi sikiliza kwa makini ili upate funzo. Jambo la kwanza walilogundua ni kwamba watu wengi waliofanikiwa wametengeneza mahusiano mazuri na watu waliowazunguka. Yaani katika mihangaiko yao wamekuwa wakiishi na watu vizuri kwa kuheshimu bila kujali uwezo wa watu hao. Wenyewe wanasema watu huleta fursa na fursa zikifanyiwa kazi huleta watu wengine. Hujenga uaminifu, lakini kubwa zaidi huleta pesa. Watu waliofanikiwa wamejenga connection nzuri katika maisha yao kwa kuishi na watu vizuri. Je, connection unayo? Au connection yako ni wewe ya kutumia video zilizovuja na kupeana habari za umbea? Anza sasa kuwa mtu wa watu. Usiwe mbinafsi, unaifanya mambo yako kimya kimya. Jichanganye. Ongea na watu, huko ndio utakuta connection. Kama huongei na watu, hujengi ukaribu na watu, unadhani watu watakushirikisha vipi michongo na madiri ambayo yatakupa pesa? Na kujuana na watu sio fursa tu utakazopata. Utapata watu watakaokuambia ukweli katika vitu unavyofanya. Utapata watu ambao watakusaidia katika mambo ambayo ungechukua muda mrefu kufanikisha bila wao. Usilalamike fursa hazionekani. Fursa zipo kila kona na watu wanapeana michongo kila siku. Tatizo watu uliokuwa nao ni watu wa kukupa habari nani wameachana, video nani imevuja na umbea usiojenga maisha. Angalia connection ulionayo. Je, mambo yako yakikwama yanaweza kukushika mkono kukusaidia, au ndo kila mtu atabeba mzigo wake? Wakati unatafuta connection, kuna watu wasiopenda maendeleo watakwambia unashoboka, unajipendekeza. Inawezekana ikawa kweli, lakini huko ni kujipendekeza kwenye manufaa. Katika vitu vyote ambavyo watu waliofanikiwa wanavyo, kimoja kinachowatofautisha na watu wengine wote ni utendaji wao. Wakati watu wengine wanaongea sana kuhusu vitu wanavyotaka, wanaongea kuhusu mipango, wanaongea kuhusu mbinu za kufanikiwa, wao wanazitenda, wanazifanya na hawana muda wa kupoteza katika hilo. Watu wengine utakuta wapo bize kufanya mipango ambayo hawawezi kuifanyia kazi. Wanatumia muda mwingi kuweka mipango bila kunyanyua mguu kutenda. Haijalishi unajua mbinu ngapi za kuogelea, haijalishi unasema mangapi kuhusu kuogelea, usipoingia kuogelea unapoteza muda wako tu. Fanya vitendo. Maneno matupu hayatakupa mafanikio. Kuna watu walifanikiwa na hajaenda shule, lakini ukiwasikiliza maneno yao, busara zao, unaweza dhani walisoma na madigrii yote. Kitu walichogundua ni kwamba watu waliofanikiwa kamwe hawaachi kujifunza katika kile walichokifanya. Kitu kinachoua mafanikio ni kujikuta mjuaji wa mambo na wewe ndio unajua kila kitu. Mzee wa Msoga akaita kujimwambifai, wengine wakaita Mr. Ambiliki. Mambo kila siku yanabadilika. Kuna kuja vitu vipya kila siku, lazima uwe mtu mwenye kujifunza. Na huwezi ukawa unajua kila kitu. Lazima uwe tayari kujifunza kutoka kwa watu wanaojua. Huwezi ukawa na macho yanayoona kila kitu. Lazima uwe mtu unayesikiliza kutoka kwa watu tofauti kujua cha kufanya zaidi. Kujifunza ni shule peke yake. Maisha ni shule tosha ya kukufunza mambo kama ukiwa tayari kujifunza. Ukitaka kufanikiwa kama walivyofanikiwa wengine, basi kuwa mtu unayejifunza mambo kutoka kwa watu mbalimbali, na uwe mtu unayesikiliza maoni na ushauri ya watu wengine. Huwezi kufanikiwa kama ukiambiwa ukweli unakasirika. Wakati watafiti wakiendelea na utafiti kujua mambo yanayowafanya watu wafanikiwe zaidi ya wengine, wakagundua kwamba Biashara kubwa hujengwa kwa ushirika na watu kushirikiana pamoja. Tajiri mkubwa duniani Bill Gates alianzisha Microsoft akiwa na mwenzake Paul Allen. Kampuni kubwa duniani ya Apple inayotengeneza simu ya iPhone haikujengwa na Steve Jobs peke yake. Alikuwa na watu wengine kama Steven Wozniak pamoja. Hata waliogundua Google, Sergey Brin na Larry Page, waliogundua ndege Orville na Wilbur Wright. Ukitaka kufanya jambo kubwa lenye mafanikio, huna budi kuwa na ushirika na watu wengine, ili pale ambapo huwezi, wao watakuwa wana cover. Huwezi kufanya kila kitu na huwezi ikawa unajua kila kitu. Ili ufanikiwe kwa haraka zaidi, inabidi uwe karibu na watu wanaojua vile usivyojua, ili pamoja mshiriki katika kujenga biashara kubwa. Katika mafanikio hutakiwi kuwa mbinafsi, mchoyo na kudhani kwamba ukifanya na mwenzio faida itakuwa ndogo au na wao watafanikiwa. Inawezekana ikawa kweli kwamba mkifanya biashara ya wengi faida ikija mtagawana wote hiyo hiyo. Watu wenye akili fupi huangalia faida iliyopatikana na kuhisi kwamba ambayo angekuwa peke yake asingefanya na faida isingekuwa kubwa kama iliyopatikana. Tafuta watu unaoweza kushirikiana nao mkafanya kitu chenye maana. Sio lazima wawe ni marafiki zako. Lazima wawe watu ambao pamoja mnaweza kufanya kitu kikubwa chenye maana. Kwa leo tuishie hapo, lakini unaweza kutuambia kitu gani umejifunza, kitu gani utaanza kukifanyia kazi siku ya leo ili kufika kwenye mafanikio unayoyataka. Tuambie kwenye comment, then share na marafiki zako unaotaka mfanikiwe pamoja.